Bana Komoe Stars Komasava, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo, njoo tuzungumze kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, wekundu Msimbazi Simba dhidi ya Yanga, ndicho ambacho tunakwenda kukimulika nyakati hizi. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini njoo upate zile small small details, yani taarifa ndogo ndogo kutoka kwake mtaalamu wa mambo, mwite Super Zuberi Mkaraboko, lakini bila kusahau tutaungana naye pia hapa Dr. Bravo aka Mchina Mchina. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache bwana haufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Zuberi Mkaraboko, kwa vizuri bro, Uzima upo na hulalamiki, Ni jambo la kumshukuru Mungu Jambo jema kweli kweli.
Niko vizuri sana. Niko safi. sana sana.
Dr. Fred, mambo yako vipi?
Fresh kabisa.
Uzima upo eh?
Kama kawaida.
Bwana, dabi ya Kariakoo Simba na Yanga ndio kitu ambacho kiko mezani nyakati hizi. Uko tayari Dr. Mchina?
Mimi niko vizuri.
Uzima uko vizuri na kila kitu kiko vizuri.
Tuko sawa.
Kama mimi nilivyokuwa niko tayari kweli kweli.
Yani ni is either kuandaa panado na maji au kuandaa moyo kusherekea. Na hakuna vinginevyo.
Sawa. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tuko kamili kweli kweli. Mimi pamoja naye wachambuzi wangu wa zamu hapa studio wote wanasema wako vizuri fiti kalikiti kwa ajili ya kwenda kukupatia madini mazito kweli kweli kama si ya uhakika kuelekea mchezo wa kukata na shoka Yanga dhidi ya Simba, Simba dhidi ya Yanga. Ni dabi kubwa kweli kweli, haijalishi nini kitatokea, lakini hii ni dabi ya kihistoria, dabi yenye mvuto, dabi yenye nguvu na dabi yenye ushawishi nchini kwetu na nje ya mipaka ya Tanzania. Nianze kwako Zuberi Super Mkaraboko. Dabi ya Kariakoo binafsi imebeba nini hasa na nini hasa ambacho nakiona kuelekea kwenye dabi hiyo, ukitazama uzito wa timu zote mbili kwa hivi karibuni?
Naitazama dabi ya Kariakoo ya msimu huu ama hii ambayo inakwenda kucheza punde kama spika bila Twitter. Kwa namna ambavyo timu hizi zimedisplay kwenye michezo iliyopita na muonekano wao wa msimu na vile ambavyo zinaonekana zikicheza.
Ndio.
Kwa mfano Simba moja ya timu ambayo ina mabadiliko makubwa sana kiuchezaji, hasa baada ya dirisha dogo, kwa maana ujio wa mwalimu kocha Steve Barker, lakini sajili ambazo wamefanya, timu yao imekuwa inacheza vizuri sana kwa hamasa na hamu ya kupambana. Tunaona namna ambavyo imekuwa imebadilika sana sasa, wanaweza kukimbia sana kwenye nafasi wakiwa wanazitafuta nafasi. Lakini timu pia imekuwa ikicheza kwa morali ya hali ya juu, lakini shida yao kubwa imekuwa namna ya utulivu kumalizia nafasi nyingi wanazotengeneza. Young Africans wamerudi kwenye morali ya mapambano. Tunaweza kusema kuna watazama namna wanavyocheza sasa, ukiwaangalia haraka unasema ukikutana nao hawa Yanga kwa kipindi hiki kama meza ya muuza pweza, mnacheza mmesimama muda wote heka heka. Kwa nini?
Ndio.
Na wao wameongeza sana sprinting speed.
Ndio.
Wameongeza sana kilomita za kukimbia, lakini wameongeza sana ubunifu wa kutafuta mpira kwa mapambano, wanasema kule organized defense, ambapo wakizalisha zile turnovers zao, wa create fumble, namna gani wanacheza. Sasa staili hizi za kucheza za timu mbili ndio unagundua spika bila Twitter, kwa sababu kuna mmoja anaweza akacheza akiwa anashambulia, lakini shida kumalizia mashambulizi. Lakini kuna mtu ambaye anakuonyesha ana safu kali sana ya ushambuliaji, ambao pia amekuwa na utulivu kwenye kutengeneza mashambulizi na kuyatumia pia akiijenga timu yake kwa uzuri kwenye kujilinda. Nazungumzia Young Africans. Lakini Simba licha ya kuwa na ubora huo kutengeneza nafasi nyingi, lakini bado timu yao pia namna ikishambulia inakuwa kama matete, likipigwa upepo linalala, kwa namna ambavyo wana organize defense, kwa maana vile ambavyo timu yao inacheza. Kwa hiyo kwa nini spika bila Twitter ni namna ambavyo timu hizi zina display. Kwa hiyo unaona kuna timu kali sana ya mashambulizi, lakini imeshindwa kumalizia mashambulizi kwa utulivu. Lakini kuna timu ambayo inashambulia na utulivu wa mashambulizi kushambulia, lakini imekuwa na nidhamu nzuri pia ya kujilinda. Ndio namna ambavyo unaona mzani wa kubalance mchezo huu niko nasibisha na spika bila Twitter.
Bana, mzani wa kubalance mchezo huu wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans ni spika bila Twitter. Shughuli ni nzito kwelikweli kwake Zuberi Super Mkaraboko, lakini anakuambia ni kama vile meza ya pweza bwana, mnakula huku mmesimama muda wote. Hii ndio dabi ya Kariakoo ambayo tunataraji kuiona, lakini anakwenda mbali zaidi, anakuambia mechi ya Simba na Yanga ni kama vile tenti bwana, likipigwa na upepo inaelemea upande mmoja, maana shughuli ni nzito kwelikweli. Wapi linaelemea baada ya kupigwa na upepo? Atakuja kutuambia vizuri yeye mwenyewe bila kuguswa wala kutikiswa na mtu yoyote yule. Dr. Bravo, nataka pia kusikia kutokea kwako baada ya kupata maneno mazuri kutoka kwake mwamba kweli kweli Zuberi Mkaraboko.
Nani kwako ameimarika zaidi kwenye siku za hivi karibuni, tukiacha na maneno ama kelele za mashabiki kwamba sisi ni bora, sisi ni bora, kila mwamba ngoma huvutia kwake? Kwako wewe ukitazama kiufundi zaidi, timu ipi inaingia ikiwa na faida kubwa ya kuimarika zaidi kimbinu kwenye siku za hivi karibuni?
Kwanza kwa mara ya kwanza kwa miaka ya karibuni naona tunakwenda kukutana na dabi ambayo iko 50-50.
Okay.
Yani Simba na Yanga sasa hivi ukipima kwenye uzani unaona kama wanaendana.
Okay.
Yani dabi ambayo ni ngumu sana kuweza kuitabiria nani ataondoka na ushindi.
Sawa.
Lakini yule atakayejaliwa, atakayekuwa na uwezo kuliko mwenzake ndio atakayepata matokeo. Kwa sababu ukiangalia kwa siku za karibuni Yanga walipotea, walishuka kidogo kwa maana ya kwamba uchovu kutokana na mechi mfululizo walizokuwa wakicheza, lakini Simba nao pia walikuwa wana changamoto mbalimbali ikiwemo ubora wa squad walionayo.
Okay. Sawa.
Lakini baada ya dirisha dogo Simba wakaimarika. Simba ongezeko la Ino Loemba, Banset Yaura pamoja na nani huyu mwingine huyu namba 7 Libasi
Libasi.
Libase, yes.
Gweye. Ukiangalia ongezeko la hao wachezaji limekuja kuchachusha Simba kule mbele na hivyo kumfanya mwalimu awe na kazi rahisi sana kule mbele ya kufanya.
Yeah.
Na ndio sababu unaona ukiangalia uwiano wa mabao Simba kwa wachezaji wake unaona ni almost unafanana. Hawana wachezaji wenye mabao mengi kwa maana ya kwamba kwenye mbio za ufungaji kwamba wako juu, lakini magoli yao wamegawana kwa wachezaji wao. Na unaweza kuona intensity walionayo sasa hivi kuanzia nyuma, mabeki wa kina Rushine De Reuck wanafanya kazi nzuri, katikati timu inafanya kazi nzuri na mbele. Na ndio maana leo hii ukiangalia Simba utaona kila mchezaji kama ana nguvu na uwezo sawasawa na mchezaji mwingine. Nazungumzia wachezaji wa first 11, na ndio maana unakutana na surprise kama uwezo wa Kibabage. Leo watu wanakuwa surprised, lakini Kibabage kama yuko kwenye wanaofanya vizuri, obvious naye atafanya vizuri kwa sababu kocha Steve Barker alichokifanya kwanza ni kuimarisha stability ya wachezaji. Amewaimarisha wachezaji kisaikolojia, amewaimarisha wachezaji kwa maana ya miili yao, uwezo wa kufanya matokeo, kufanya matukio na kutengeneza matokeo. Utaiona Simba Sports Club leo ambayo wanaweza kucheza kwa nguvu sawa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Ni mara chache sana sasa hivi kuwaona Simba wakikata moto. Na hii inatupa picha kwamba kuna kitu kipya kwenye timu kimekuwa introduced ambacho kinaweza kuwafanya Simba kutengeneza matokeo wakati wowote. Ukija pia kwa Young Africans, ni uchovu ambao ulikuwa tatizo kwao. Uwezo wa Young Africans unajulikana, ubora wa Young Africans unajulikana kwa miaka 4 mtawalia, ingia toka zimekuja, kuna wachezaji wametoka, kuna wachezaji wameingia, lakini bado timu imeweza kumaintain. Na hii ndio maana ya kuwa na falsafa ya timu. Sasa hivi Young Africans wamefikia wakati wao kila mchezaji atakayekuja anapaswa aingie kwenye mfumo ambao Yanga tayari wameutengeneza. Na ndio maana unakuta msimu mmoja Yanga inaweza ikatumia kocha zaidi ya mmoja na bado ikapata matokeo na ikapata kikombe. Kwa sababu hawaji kuishi na akili ya kocha. Kocha anakuja add value ya akili yake kwenye kile ambacho timu imeshakitengeneza. Kwa hiyo leo hii kiumbe yoyote, mchezaji yoyote, kocha, benchi la ufundi, vyovyote atakayekuja katika Yanga, maana yake atakuja kufanya kitu ambacho tayari Yanga wameset standard.
Okay.
Atapita kwenye ule mwelekeo ambao Yanga wameutengeneza. Kwa hiyo unaiona timu ya Yanga ambayo kipindi cha katikati hapo, it's obvious wale ni binadamu, they are not robot.
Yeah.
Walilegalega kidogo kwa sababu ya majeraha mfululizo, lakini pia na uchovu kutokana na mechi za mfululizo. Ila sasa hivi wachezaji wao wengi wamerejea tena. Unaona wachezaji kama kina Prince Mpumelelo Dube wamerudi na wanafanya kazi nzuri. The good thing nimemwona Mzize, akiwa gym. The good thing ni kwamba anakofanyia mazoezi Mzize na mimi huwa nafanya mazoezi pale mara nyingine pale gym. Kwa hiyo tumekuwa ni watu ambao tunaonana mara nyingine. Nimemuona akiwa ameanza mazoezi pale gym. It's obvious kwamba anakuja na yeye. Sijui possibility ya kuwapia kwenye dabi, lakini nimemuona akiwa anafanya mazoezi na sio mazoezi mepesi. Nimemuona akifanya mazoezi magumu kabisa.
Okay.
Probably anaweza kuwa na afya njema, ikimpendeza kocha akiona anaweza kumtumia na kutengeneza matokeo, basi atafanya hivyo. Kwa hiyo ongezeko la wachezaji kama kina Mzize, ongezeko la Yao Kouassi Attohoula, nimeona sasa hivi ana utimamu vizuri kabisa.
Yeah.
Competition inazidi pale kwenye namba 2. Kwa hiyo kocha ataamua mwenyewe anaanza na nani, Israel Patrick Mwenda au anaanza na Yao Kouassi Attohoula au Kibwana Shomari. Nafikiri ni moja ya namba katika Young Africans ambazo ni imara sana, namba 2, kwa sababu ina wachezaji wote ambao wana viwango vinavyokaribiana karibia sawa sawa.
Of which kama kocha hayuko makini inaweza kumpa shida sana kufanya chaguo halisi kwamba nani anaweza kuanza naye kulingana na mahitaji ya mchezo. Huku ukija ukiangalia katikati Yanga, uwepo wa Damaro na Duke Oga Abuya, mbele yao pale kuna Okello, kuna Pacome, kuna Max Nzengeli, ni versatile players ambao mara nyingi hauwakuti wamekaa eneo moja. Ni wachezaji ambao wanazunguka almost eneo lote la katikati mpaka kuelekea eneo la mbele. Alafu wamekuwa wakiwa wana pasi za uchokozi, zile pasi mpenyezo, wamekuwa wakicheza mpira ambao wakati mwingine it's very unpredictable. Huwezi kuwatabiri kwamba watafanya nini wakati gani. Ni wachezaji ambao wakati wowote wanaweza kufanya chochote ili kuipatia timu matokeo. Juzi nimemsikia shabiki mmoja anasema hivi, huyu Duke Oga Abuya, hii timu ni mali ya babake. Ni sawa, yani unakuwa surprised kwa sababu kile anachokionyesha ni kitu ambacho hukuwahi kukitarajia, lakini kwa sababu pale ndipo kazini kwake na kazi yake ndio inayosababisha yeye anafanya maisha yake. Kwa hiyo acha afanye anayoyafanya kwa maslahi yake na maslahi ya klabu. All in all, hizi timu kwa kuelekea hii dabi ya Kariakoo, yeyote kati ya hizi timu mbili anaweza kupata matokeo, kwa sababu ndio dabi ya kwanza kwa siku za karibuni yenye vitu vingi ambavyo vinafanana kwa pande zote mbili.
Bwana, ndio dabi ambayo inaleta uzani sawa kuelekea kwenye mchezo wenyewe husika. Ndio dabi ambayo kila mtu anapata kigugumizi kusema nani ni nani kuelekea kwenye mchezo huo. Dirisha dogo linaonekana limekwenda kuibadilisha kwa asilimia kubwa kwelikweli klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na wao at least sasa kuanza kuzungumzwa kwamba ni timu ambayo inaweza kwenda kumenyana kwelikweli na kupishana na klabu hiyo ya Yanga. Narejea kwako tena Super Zuberi Mkaraboko, tuambie walimu hawa wamekuwa vizuri kwelikweli na wamekuwa na mambo mengi kwelikweli, lakini kwenye mpira wa miguu tunasema mwalimu bora ni yule mwenye mbinu nyingi na bora zaidi kukabiliana na wapinzani. Baada ya kuzitazama hizi timu kwa muda mfupi toka msimu huu uanze, kwako nani mwalimu ambaye amekuwa mjanja mjanja mno kwenye mbinu na huenda mbinu zake zikawanufaisha zaidi kwenye dabi ya Kariakoo?
Kwa upande wa mbinu kati ya Steve Barker na Coach Pedro.
Yes.
Pedro amekuwa mbunifu zaidi.
Okay.
Maana yake ameboresha msingi na renta. Timu yake ikicheza unaona inakupa shape zote za timu.
Ndio.
Kwa maana kwamba defensively na offensively. Namna gani timu yake inashambulia, namna gani timu yake inajilinda.
Sawa.
Na ushahidi mzuri unaweza kuona namba idadi ya mabao ambayo amefungwa tangu amekuwa kwenye timu. Unaweza kuona timu yake namna ambavyo inalinda lango. Young Africans namna ambavyo inacheza. Kama ikicheza na timu ambayo inashambulia sana kupitia pembeni, kwa maana mapana ya kiwanja kupitia width attack. Yani kwa haraka haraka unaweza kusema sana sana mtu anayekula popcorn bar mara nyingi anywe pombe. Popcorn bar, ukiona mtu anakula popcorn bar basi kaagiza soda Grand Malt anywe pombe. Kwa maana kwamba anakuwa na umakini mkubwa. Tunaweza kuona mechi kama ya jana na Azam. Azam kilichokuwa kinawatafuna ni nguvu kubwa kushambulia kupitia mapana ya kiwanja, kwa sababu aina ya wachezaji wao wengi ni wale ni fast paced player, wachezaji ambao wanapenda kuwekewa mipira mbele ya nyuso za macho yao ili wakimbie kwenye nafasi. Sasa ukiangalia Young Africa safu yake ya ulinzi huwa wanateseka kama wanakutana na watu ambao ni tunasema industrious, wale wabunifu kucheza jirani nearby, ambao unaweza kuwatoa kwa kupigana pasi haraka. Sasa kwa namna ambavyo nimewatazama Simba, wachezaji wao wengi wanapenda kucheza haraka eneo kubwa. Libasse anapenda akimbie kwenye nafasi mbali. Ukimwangalia Anse Taula anapenda akimbie kwenye nafasi mbali. Wengi wanacheza kwa umbali wakiwa wanakimbia. Sasa wao Young Africans wanaziba lango lao kwa kuminimize space, kitu ambacho mnatakiwa muwe mna watu ambao wanaweza kutumia vizuri muda, wanaweza kutumia vizuri mwelekeo kwa maana direction, na wanaweza kutumia vizuri nafasi. Sasa nini ambacho nakiona kinakuwa kigumu? Ugumu wa Simba kwa Yanga itakuwa mashambulizi yao mengi ni kama tindo bila nyundo, kwa maana kwamba mnapokwenda kwenye eneo lao nyinyi wanakwenda kuwa exploit, mnaingia kuwa wachache, wao wanabana nafasi kwa wepesi kama walivyofanya Azam. Kwa nini? Kwa sababu nguvu kubwa ya wachezaji wa Simba ni wale wanaocheza kwenye mbawa, kwa maana wanakimbia kwa kasi pembeni. Eneo la katikati ukiangalia mtu kama Suleiman Mwalimu ni mshambuliaji mzuri, lakini sio mzuri kwa composure kucheza jirani na watu, naye anategemea kasi. Sasa mtindo wa kucheza aliokuwa nao Pedro, ambako nguvu yake inaanzia kwenye defensive shape kwenda kwenye kuattack, tafsiri yake ni kwamba mpango wake wa kuwasubiri Simba wadondoshe mipira kama wakianguka mtindo wa Azam, hii ni mechi nyingine zake atadhama vibaya, kwa sababu wao wana kasi sana kwenda kushambulia. Kwa mfano ukitazama mechi za jana, ni pasi chache zilizohusisha mita nyingi na kwenda kufunga goli.
Okay.
Goli kwa mfano lile la pili anapiga Okello zaidi ya pasi ya mita 10. Inakwenda kwa Dube, anapiga pasi zaidi ya mita 10 inakwenda kwa Max, inafungwa. Tazama mechi ya pili na goli la pili kadhalika, baada ya Damaro Camara kulazimisha fumbles, Kwa Faisal inapigwa pasi chache tu, Okello anaweka pasi moja, wanaondoka. Maana yake ni kwamba Yanga, kosa lako kubwa, ukifanya makosa yako, wao muda huo huo wanafanya maamuzi yao, kitu ambacho mechi kama ya dabi makosa yanakuwa mengi. Mentally mechi hii Simba wanahitaji ushindi ili kurudisha matumaini ya kupigania ubingwa. Yanga wanahitaji utulivu ili kujipa nafasi ya ushindi wa ubingwa. Kwamba ni mechi ya maamuzi ambayo kwa namna yote ile kila mtu anacheza kama anataka kukata roho. Sasa hiyo ni kitu ambacho nakiangalia, mtulivu ni tactician coach ambaye ataipa team balance katika kufanya maamuzi. Na coach Pedro hilo kalipa. Ukimwangalia kocha Steve Barker, wakati mwingine unaweza ukasema ana walinzi wazuri, lakini ana walinzi wazuri kuchezesha timu, sio kuiami timu kujilinda. Na walinzi wazuri hatuzungumzii backlines tu. Walinzi wazuri timu inatengenezaje shape ya kujilinda yote. Ukiangalia hilo ndio eneo ambalo nadhani pia linaleta ugumu sana kwa Simba kuelekea dabi, kwa sababu Young Africans kwenye dabi hii, eneo ambalo dabi iliyopita walipata wakati mgumu, na tulikuwa tunaisema ile dabi Yanga walicheza kama mtu ambaye ameparalyze mkono, eneo la mkono wa kushoto ambako ndio kuna moyo, kwa maana kwamba ilichezwa ile mechi Yanga wakiwa koroki sana. Lakini ukiangalia mechi ya jana dhidi ya Azam, uwepo wa Damaro Camara, ukimtazama Maxi namna alivyokuwa anacheza Duke Abuya na vile ambavyo alikuwa anacheza Pacome, na ukiangalia Okello ambaye yeye anapocheza katikati ya uwanja mzuri sana kuja kufanya deep saving, kumfanya kiungo wao eneo la chini asipambaniwe zaidi kucheza peke yake. Dabi iliyopita walikuwa na gepu hilo, kwa maana eneo la midfield walizidiwa sana Young Africans. Sasa hivi eneo la midfield wanacheza wengi kama ambavyo wanakwenda kushambulia, kwa sababu ukiangalia haraka haraka ni kama wanacheza 4-1-4-1, kwa maana kwamba eneo la midfield inakuwa ni vita ya watu 9. Sasa ukiangalia staili ya kucheza kwenye midfield na ya Simba, midfield ndio iliamua mechi. Sasa ushawaficha Simba kwenye midfield, tafsiri yake ni kwamba wao watachezewa zaidi kwenye eneo lao, fumbles nyingi zitatengenezewa kwenye midfield. Sasa ukiangalia Young Africa kwenye midfield, wao hawachezi kwenye midfield, wanaziba nafasi, kitu ambacho kwenye midfield wanaitumia kama saa ya mshale tu ielekeze mwelekeo kwenda wapi. Sasa nikiangalia staili hiyo ya kucheza ndo naitazama hii dabi. Kwa nini nimesema sura ya mwanzo kwamba inakwenda kutuonesha kitu tofauti? Ni mechi fulani ambayo ukishika pen na karatasi kwenye tactical consideration unagundua Young Africans wameimprove sana, wame increase intensity, wame improve tactical consideration, kwa sababu mechi iliyopita intensity ilikuwa chini. Nadhani ndugu yangu hapa kasema vema sana, mechi iliyopita hao walikuwa wamecheza kama vile wana mgomo Young Africans kwa sababu ile tunaweza kusema fatigue, endurance haikuwa kubwa, lakini ukitazama sasa hivi wana endurance kubwa sana. Sprinting speed Young Africans katika timu zote zote za NBC, timu ambayo inaonyesha na sprinting speed nzuri walikuwa ni Azam, kwa sababu wana masprinta wengi, lakini bado Azam kwenye kusprint, jana tumeona kama Himidi anategea, Akaminko anategea, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya sprinting speed ya watu wa Young Africans. Wana minimize space mno. Swala la wao bila mpira ni vita, wakiwa na mpira mchezo, kitu ambacho mechi zilizopita Yanga walikuwa wanacheza mbali mbali mno, kama watu ambao wanapima bikoni za viwanja, mmoja yuko kule, mwingine yuko kule, kitu ambacho wapinzani wao walikuwa wanaweza wakapata mpira wakajikuta wanaweza Young Africans kuorganize defense zaidi ya sekunde 10, lakini sasa hivi ndani ya sekunde 6 mpaka 10 wao wanakuwa wanautaka mpira kwenye maya yao, wakiukosa kwenye sanduku lako wanarudi kwenye sanduku lao, kitu ambacho nakiona kwenye mechi ya dabi, ubunifu utatoka hapo. Shida ni nafasi, na ukiangalia Yanga nguvu yao kubwa ni eneo lote la kiwanja, maana ile full pitch pressing, lakini Simba nimeona nguvu yao kubwa ni mapana ya kiwanja, na Yanga ukiwashambulia kupitia mapana ya kiwanja, maana yake umewapa kupumzika, ni kula popcorn bar, mtu ambaye hanywi pombe kushambulia pembeni.
Bwana hatari kweli kweli. Tumalize kwako Zuberi Mkaraboko. Yote kwa yote, ubora wa Young Africans umeuelezea, lakini ubora wa Simba umeuelezea, mbinu nane bora, Mwalimu Pedro umempa asilimia kubwa kidogo kwenye namna ambavyo anacheza. Nani unakwenda kumnyonga kwenye huu mchezo? Ukitazama vizuri, wewe ni Zuberi Super Mkaraboko, nikitazama vizuri kabisa fulani anakwenda kufa kwenye mechi.
Nampa nafasi kubwa Young Africans kwa 70%.
kupata matokeo ushindi Daktari Freddy?
Mimi kwa trend ya mechi yenyewe ilivyo na mazingira yaliyopo mpaka sasa hivi, hii mechi ni 50-50. Yeyote anaweza kupata matokeo.
Haya bwana, mimi la kwangu linabaki kuwa rohoni kama si moyoni. Tusubiri kuona 90 dakika ndio zitakuja na majibu. Ni mchezo wa aina gani? Ni mchezo wa kukata na shoka wenye hisia kubwa kwelikweli kwa Watanzania na wasio wa Tanzania, kwa sababu hii ni dabi kubwa Afrika Mashariki na Kati, lakini Afrika kwa ujumla, dunia nzima inatolea macho kama si kukodolea macho. Basi ni mchezo ambao utahitajika vyovyote vile lazima apatikane mwamba. Lakini Simba, je, atakubali kuendelea kuwa mtumwa mbele ya Yanga?
Ni swala la muda. Yanga atakubali kufungwa mchezo kwa sababu akifungwa kuna propaganda zitaendelea. Propaganda gani hizo? Tutakuja kuzizungumza nyakati nyingine. Jina langu naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco Mwamba kweli kweli, kutoka kwenye milima Uluguru, Morogoro, mji kasoro bahari. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi sako kwa bako, hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, yasiokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Mpaka wakati mwingine, wailalika masalam.